Tumerudi tena na hapa niko na wageni wawili. Mimi naweza kasema niko na two gentlemen ambao wametokea kwenye tamthilia ya Toboatobo. Yeah, niko na mtu wa you know what I'm saying all the way from London ama USA.
USA.
USA. It's not London.
Yes, just and London is just a name.
Oh, really?
Yeah.
All right, niko na London, lakini the other side niko na actor, eh? The handsome himself. How are you?
Yeah. I'm okay.
Mzima za kwako?
Kabisa. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, eh?
Yeah.
Kwa kule huyu bwana tumeshakushaona yeye ameenda kama mtoto wa Toboatobo, lakini he's not, is it?
Na, mi ni mtoto wa Toboatobo.
How? Kivipi?
Mtajua tu mbeleni ila yeah.
Tutajua mbeleni. Mbona tumekuona kwenye mafaili mafaili, ofisi ofisi nini?
Aktari ni mtu ambaye anajaribu kujua vitu ambavyo wengine hawavijui. Yeah, lakini
Kwamba wewe ni mchunguzaji ama mpelelezi, askari mpelelezi eh, ambaye London ulimfumania kitu kikali kabisa.
mi ni mpelelezi, ni askari mpelelezi. Yeah. Yeah.
Mimi nilikuja kwa ajili ya kujua ndugu zangu ili tuishi pamoja na upendo kwa pamoja, lakini sasa nimekutana na mtu ni kama kidudu mtu.
Ndio. Yes.
Sasa ukikutana na mtu kama kidudu mtu, inabidi na wewe pia uwe kidudu mtu kumfuatilia.
Yeah. Uh-huh. I see that.
Yes.
Okay, before I sijaita hot scene, let me ask you. Hiyo lafudhi umepractice kuiongea hivyo ama how?
Ya, kiukweli wakati mara ya kwanza naletewa skripti, nilivyoisoma nikaielewa.
Okay.
Lakini watu wengi wameshafanya hizi movie za kutoka Marekani au za kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia Come to America, nikamwangalia Mwamba alivyopita mle, lakini nikaona a switch. Nikaja nikaangalia Fresh Prince Bel-Air ya Will Smith.
Okay.
Nikagundua kwamba attitudes zinafanana, lakini matukio ya kwenye story yetu ya Toboatobo hayafanani. Kwa hiyo nikaangalia ni kitu gani ambacho nitaweza kukileta Tanzania.
Okay.
Basi nikamswitch dada mmoja ambaye anafanya Bongo Flava, yule anaitwa Abichami yule.
Ah, Bicham, yeah.
Yes, nikamwangalia nikamswitch kidogo, nikamchukua sijui kupika ugali, si unajua vitu kama vile. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe kuna Watanzania ambao wamespendi maisha nje ya nchi wanakuaga na swaga hizi, ndio nikampata sasa London.
Ah, for real.
Yes.
Unajua kwamba hata ukiongea kawaida you still hiyo wanasema nini? Hiyo lafudhi ya kama mtu ambaye ajui Kiswahili inakuwa ina turn on.
Yeah, unajua kwa sababu gani? Mimi ninapokuwa ninaingia kwenye project yoyote ile, inanigharimu mwezi mmoja kuivaa ile character, na nikimaliza project inanigharimu tena mwezi mwingine kutoka kwenye ile character.
I'm telling you unaongea kama hivyo.
Yes. Of course tayari si ndio nipo mtoto wa Toboatobo. Yeah.
Ah, okay. Okay, get, nice, nice. Nimefurahi kuwa pamoja nao. Bila shaka tunafahamu London pamoja na Aktari, yeah? Uzuri hawa ni wasanii ambao wote tunawafahamu. Aktari tunamfahamu since when he was we were both a teenagers. London as well tumemfahamu kitambo sana, hivyo ndo niko nao leo hapa kwenye SINEMEKA on 1 and 2, na muda huu naomba moja kwa moja niite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Connection.
Karibu.
Asante, naona leo hata sipokelewi.
Nimechoka, siko sawa tu. Vipi, kuna chochote ungehitaji? Subiri, subiri, subiri kwanza. Ningependa kujua hatima yangu
Maria, hatima gani tena?
kuhusu huyo mke wako na mfanyakazi mpya.
Maria, kuna vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wako wewe na uwezo wangu mimi. Nadhani unaelewa kabisa fika kwamba zile mali na ile ofisi sio ya kwangu mimi. Kwa sina maamuzi yoyote yale.
Ndio ufanye kitu kama mwanaume, sio umekaa hapa unajiseksisha tu.
Sasa kwa hiyo Wewe unataka mimi nifanye nini?
Tunanipenda
Yaani swala Maria sio kukupenda. Nakupenda sana.
na uko tayari kuwa na mimi maisha yako yote.
Mpaka kifo kitakapotutenganisha. I swear.
Basi muoe Imelda tu, tubaki tukienjoy mali zake.
Wewe una kichaa wewe? Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Mpuuzi ni? Umuue unena.
Samahani nimekupigia simu usiku. Nilikuwa naomba kesho ubadilishe kitasa cha ofisi ya Chris. Yes. Haya, usiku mwema.
Yeah, tumerudi tena hapo. Mwanaume ameulizwa unanipenda? Ndio nakupenda. Unanipenda sana mpaka kifo kitatutenganisha.
Tenganisha.
Na that man, he's a married guy. Ni mume wa mtu. Sio?
Yes.
Nyinyi wanaume mnakuwaga mna shida gani? Tuanze na nani? Maana leo niko na wanaume wote.
Anza na London.
Labda na London, please.
Wanawake wanapenda kusikia uongo kwa sababu wanawake hawapendi ukweli.
Oh. Really?
Yes.
No way.
Yeah, hiyo ndio uhalisia na chama cha wanaume tunajua hivi.
Huh?
Wanawake wanapenda kusikia uongo.
No, hold up. Kwamba sisi tunapenda kusikia uongo?
Of course yes.
How?
Yaani mwanamke ukimwambia ukweli sikupendi, umeona?
Kwamba sikupendi. Ehe.
Au ukiwa na mwanamke wako, umeona? Kwamba vitu vyote ukiwa unamwambia ukweli, hapo unaanzisha matatizo.
Matatizo kivipi?
Mwanamke hapendi ukweli. Yaani uhalisia mwanamke hapendi ukweli. Umeona yule kamfunga kamera. Polygamy is a phenomenon to every African man. Sasa kwa nini yule amfunge mume wake kamera aanze kumfuatilia?
Because anaona something is not right. Actor. Wewe unaungana naye?
Mi siwezi kwenda kinyume na chama cha wanaume. Kama chama kinasema hivyo basi sawa.
Ha.
Yeah.
Kwamba wanawake wanapenda uongo.
Yani sio kwamba mnapenda uongo, yani kwamba mnaupenda uongo, ila ni bora msikie uongo kuliko kusikia ukweli.
Hey.
Yeah.
No, come on man. Uh-uh.
Kabisa.
Sasa nao mpaka natamani ningekuwa na co-host mwingine wa kike angeweza kunisaidia kwa sababu it does not make any sense kwamba kwa sababu mimi na mbona wanawake wanakuwa ni wa kweli?
Sasa umeona pale kwenye hii scene, ndio maana tumesema ni hot scene na ni hot kweli scene, kwa sababu ukiangalia mwanaume amejaribu kumwambia ukweli kwamba nakupenda na niko tayari kufa, lakini uhalisia ambao ndio ukweli wenyewe kwamba siwezi kumuua mke wangu, alafu mwanamke ndio kila kitu.
Kamwambia nani sasa? Na siwezi kumwacha mke wangu.
Kweli we kuweza yani, we kuweza yani. Badilishe wewe mwanamke, mimi niwe mwanamke, wewe uwe mwanaume, alafu we kuweza.
Kuweza kufanyaje?
Kuweza kumwacha mwamba ambaye anazingatia kila kitu.
Aha.
Alafu umuue. Ah we.
So kuweza kwa kweli.
Hatari hiyo.
Alright, tumeweza kusikia maneno ya Landa ametupiga na we kuweza. Na wanawake tunapenda kusikia uongo. Alright, na nimemuuliza daktari pia anasema hawezi kwenda kinyume na chama cha wanaume, si ndio eh?
Yeah, siwezi.
Basi sawa. Anyways, na sasa hivi naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Bunji.
Leo ni zaidi ya sikukuu.
Kweli.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana siku ya leo.
Mama, unafanya nini na huyu mkulima maskini? Nini kinaendelea?
Mwamposa, hii sio sawa. Na wewe wala haupaswi kuwa hapa. Na haupaswi kujua nini kinafanyika hapa. Hii ndo maana halisi ya faragha. Niache. Hii maana halisi ya faragha baina ya mimi na mwenzangu, mama yako.
Faraga. Faraga eh? Faraga. Ugo mmenye Mwamposa.
Kumfumania mamangu mzazi ni aibu ambayo itakaa kwenye maisha yangu yote. Kama umeshindwa kujiheshimu kama mama yangu, ni bora nikuue nibaki bila mama.
We kuweza jamani. London ametoka kutuambia hiyo. Mama ame fall in love na mwanaume mwingine ambaye sio mume wake. Kwa pale kamfumania, tuseme kamfumania, eh? Kamfumania mama yake. Right? Ndo anamwambia pale mama hivi, afu mwisho wa siku anamwambia mama, mimi I was a little bit surprised kuona mtoto mama unampigaje mtoto wako? Actor, please.
London mjibu.
Now it's you, not him. Kwa nini anakuwa na kuchagua kila dakika?
Mnyonge wake.
Sidhani kama amempiga intentionally, ila nahisi katika hali ya kumwambia aache anachokifanya, ila sasa amejikuta katumia njia ambayo sio sahihi ya kumpiga.
But yeah, of course, akumpiga mtoto wake.
Yeah.
London.
Mimi kwanza niwapongeze waandaaji wa hii tamthilia, lakini pia nipongeze Azam TV kwa kuchagua hii scene kuwa hot scene, kwa sababu ina vitu vitatu katika sanaa.
Kumbukeni mama ameolewa ambaye ni Sarito. Thank you. Yeah. Yeah.
Vitu vitatu ambavyo moja kwa moja sisi watoto wa kiume tuna mapenzi ya kweli na mama zetu.
Kabisa.
Sasa kama baba ameondoka, yani ameshatangulia mbele za haki, lakini mama yuko pale au mama yupo, sisi tukimfumaniaga waga tunaumia sana.
Yeah.
Tofauti na mtoto wa kike akijua mama yake ana mchepuko waga ana vizibaziba, lakini sisi tukijua mama yetu anatembea na mwanaume mwingine au ana mume baada ya baba yetu kutangulia mbele za haki, waga inauma sana.
Lakini sasa huyo baba yake yupo hai.
Si ndio maana nimezungumzia katika aina mbili.
Yeah.
Nimesema kwa sisi watoto wa kiume, ikiwa baba yetu ametangulia mbele za haki, waga tunapenda kumlinda mama yetu.
Yeah.
Hatutaki mama yetu haweze kuwa na mwanaume mwingine. Tunachukua ile nafasi kama sisi ndio baba. Na ikitokea kwamba mama yetu baba bado hajatangulia, alafu mama akamchiti baba, inauma sana kuliko mtoto wa kike akimkuta mama anachiti.
Mama. Yeah.
Hiyo number 1. Lakini number 2, tumerudi kwamba ulikuwa unamuuliza actor akalileta swali kwangu.
Yeah. Yeah.
Mimi naweza nikasema mama kunogewa. Ndio maana akampiga bwana. Yaani mama kunogewa.
Yeah.
Si unajua mama akinogewa na mapenzi yana nguvu, mapenzi yana ndani dunia. Unaweza kufanya chochote.
Really? Oh, until you unamwamiza mtoto wako?
Yeah. Sasa si ndio kunogewa?
Yo, hell no, that's not me.
Mama kanogewa.
Nah.
Mama kanogewa. Unajua mapenzi kama tunavyosema kuna mapenzi ya mama na mtoto, lakini kuna mapenzi ya mama na mchepuko wake. Hii ipo kwenye jamii zetu. Mama zetu waga wakikolea, huenda sometimes pia waga wanaitenga au wanatenga watoto zao. Sasa kwa kitu kile pale mama alikuwa anatetea penzi lake, mama kunogewa.
Oh, yeah. That's so true though. Lakini kwa haraka haraka Aktar, sidhani kama hata siku moja ishai kuigizaga kama mpelelezi.
Hapana, sijawahi.
Hapana.
Hii ndio mara yangu ya kwanza.
So how was it? Ulivyoambiwa sasa hapo huku kwenye tamthilia ya Toboatobo utaigiza kama mpelelezi.
Kwanza nilipokea script kwa mikono yote miwili kwa sababu ni character ambayo sijawahi kuifanya.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini pia nikaongea na producer Devota, nikamwambia I have to do some digging, nijue wao wapelelezi wanafanya vitu gani na vitu gani na vitu gani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikajaribu kuangalia baadhi ya filamu zingine za wapelelezi, nikagundua, kwa hiyo nikaibaiba vitu huko, ndo yule aktari ambaye tunaweza tukamuona pale.
Tumemuona.
Yeah.
Nice. So to you it wasn't that difficult Kudeliver kile ambacho umepewa na producer.
Hapana. Hapana. Yeah.
Nice, awesome. Alright, naomba muda huu niite hot scene ya tamthilia ya Siri.
Michael, kwa sasa hatutokuambia kiundani zaidi, lakini tunataka ujue Deo sio mtu mzuri. Deo ndiye aliyekupiga ukapoteza kumbukumbu. Wewe hukugongwa na gari.
Na sisi tukiwa kama familia tutahakikisha ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumpeleka Deo katika vyombo vya sheria.
Pole sana.
Pole sana Michael.
Umeona hii? Hii ni sumu. Na Deo alinituma nimwekee Hilary kwenye chakula chake. Na akasema dakika 5 ni nyingi sana, ninaua.
Kwa hiyo umeniwekea humu? Nimekwisha. Jamani, niwaisheni hospitali. Hivi huyu Deo anajiamini nini kiasi cha kumpa mdogo wangu sumu aniwekee?
Kwa sababu mimi sio mdogo wako.
What?
Mimi sio Michael.
Yeah, tumerudi tena. Siri inazidi, mambo yanazidi kujulikana. Ya kweli ni yapi, ya uongo ni wapi, yapi.
Mm.
For example, hapo tumeona Michael ameweza kusema kwamba mimi sio mdogo wako.
Mm.
Jamii, wazazi washajua, yeye mwenyewe Deo, Hillary ameshajua, na yule mke wake na Hillary anajua kinachoendelea.
Hillary.
Exactly, anafahamu kwa sababu huo mpango wote umechorwa kwa wote wawili, yeye na huyo Deo ambaye nyuma ya pazia yeye ana mahusiano na nani?
Oh. Deo, yeah.
Na Deo.
Na Deo.
So sababu nani, Aktari anapenda kukuchagua wewe, tuanze na wewe.
Yeah.
Mimi naweza nikasema kwamba hii ni hot scene. Hot scene kwa sababu ya the way ilivyokuwa imepangiliwa, kwamba kwanza tumeanza na nimekuwekea sumu, umeona eh?
Yeah.
Tukamuona mwamba jinsi anavyotikinyika apelekwe hospitali, hajaanza sumu haijaanza kumnyavua, lakini alianza kushika tumbo. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo ukiambiwa umekunywa sumu inaweza ikawa hivyo.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia wa siri sasa, siri imeanza kufichuka kwa sababu mwanzoni tulikuwa sisi audience ndio tunajua kinachoendelea, lakini ndani ya wale characters walikuwa hawajui nini kinachoendelea, japo yule dada ambaye mke wa Hilary alikuwa anajua mchezo mzima.
Yeah. Kinachoendelea, exactly. Wa Hillary.
Kwa hiyo it's hot scene sasa kwake yeye, yaani ina maana kwamba ingekuwa ndio ukweli kabisa katika maisha, basi yule dada angekuwa pale alipokaa mbele ya wakwe zake, angekuwa kalimwaga.
Actor, let's talk about you. Hiyo scene hapo.
Yeah. Hii scene mimi nimeipenda. Kwanza mimi nimeanza kupenda kwenye shorts.
Okay, nice, nice.
Zile shorts za anavyopewa kikombe, anavyokunywa. Yeah, alafu baadaye ndo kujua kwa nini tulionyeshwa zile shorts.
Okay, yeah.
Yeah, nimependa, lakini pia naomba Mungu aniepushe nisipate mke kama wa Hillary.
Ah, for real.
Yeah. Sababu da ni noma.
Kwa sababu kiukweli unakuwa unaishi hujui utaamka salama, utakuwa mzima, utasurvive.
Yeah. Yeah.
Yaani ni vitu ambavyo vinasikitisha sana.
Mm.
Lakini hiyo yote ni kwenye Siri, hakikisha haikupiti ili uweze kufuatilia yote ambayo, kwa sababu Siri kwa muda huu kila kitu kinawekwa Wazi. Nimemuuliza actor kuhusiana na upande wake, kwa yeye hakupata changamoto kwenye kuigiza hiyo, lakini pia London pia wewe ushatuambia research ambayo umefanya, watu ambao umewasoma, umewaangalia kwenye upande wa Siri, I mean sorry, kwenye upande wa Toboatobo mpaka ukaweza kudeliver kile ambacho umeweza kukideliver. So kwa upande wako sidhani kama pia ulipata changamoto yoyote, unless otherwise ulikuwa una enjoy zaidi hiyo character zaidi.
Ya, kiukweli nimeenjoy kwa sababu tulikuwa tunacheka location. Yaani nikianza kufanya vile kwa sababu unajua huyu jamaa ni Marekani lakini ana kauswahili fulani.
And then I thought umetoka London.
Yaani kuna ya ametoka Marekani, London ni jina langu, ya.
Okay. Okay. Yeah.
Lakini sasa ni mtu kweli ametoka London, ametoka Marekani na ni Mnyamwezi lakini pia ana kauswahili fulani. Na ndio maana kuna vikoba mle, alafu kuna Mungu hapendi.
Nikamwambia yule mama yako nataka nikupe mtaji wa vikoba.
Alafu kuna Mungu hapendi, nilimfumania huyu nikawakuta wanataka kufanya kindege ndege. Nikamwambia Mungu hapendi.
What is kindege ndege? No, kissing or something.
They just wanna kiss.
Okay. Ndo kindege ndege.
Kindege ndege, si unajua njiwa wanakuwaga wanalishana. Sasa kuna vitu fulani mle inabidi uviongeze.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nikiviongeza mle watu wanacheka. Sasa nikasema yeah, hii inaweza kwenda kushika jamii. Yes, kwa hiyo tulikuwa tuna enjoy sana location.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa actor lakini actor mimi niliona ile sehemu moja upo in a room lakini you were confused.
Yeah, I was confused kwa sababu mimi nina mission ambayo hiyo mission haitaki kabisa kuingiza mambo ya mapenzi.
Yeah.
Sasa at the same time niko na hiyo mission ambayo sijaimaliza bado na inanichanganya, lakini pia nishaanza kudevelop true feelings kwa yule dada Ganima ambaye kiuhalisia ni dada yangu, lakini sasa kwa nini nakuwa na matamanio naye?
You develop the feelings kwa dada yako.
Yeah, kwa dada yangu.
Hivi hiyo kijamii hiyo inaweza ka happen?
Yaani hiyo mimi
Kaka kampenda
Yeah.
kwa 100% Toboatobo ni series ya Watanzania kwa sababu tunaenda kwenye misiba.
dada. Ha.
Haya mambo yapo. Kazi na kazi na kazi na kuzo na kazi na kuzo, huko na mtoto wa nani na mtoto wa nani kwenye misiba, kupendana au kukumbushia ni vitu vya kawaida.
The cousin and cousin, it's so watu wanaona ni sawa.
Kumbushie.
Sasa kukumbushia au kukutana, kuwa na hizo feelings ni vya kawaida.
Kumrushia? Ah, kukumbushia.
Sasa kwenye Toboatobo tumejaribu au mwandishi amejaribu kuandika kitu ambacho kitakuwa kigumu, lakini ndio vipo.
Yeah. Okay.
Ya, ndio vipo. Mimi juzi nimesikitika sana kusikia kwamba kuna jamii fulani pale Magomeni, mtu na kaka yake, mtu na kaka yake wanatembea.
Wakawa wanapeana vindege ndege.
Kwa hiyo vitu vipo kwenye jamii, hivi vitu vipo. Ndio maana yani sisi hapa hatufanyi vitu kwa kurupuka.
Yeah.
Yani ni lazima kuwe na research. Na kama halipo laja.
Nice.
Yeah.
Na kama alipo sasa hivi liliwahi kuwepo.
Wow. Okay.
Yes.
Na muda huu naomba tuweze kuona hot scene ya Toboatobo ambapo Bwana London akiwa na Ganima wakizungumzia ile issue ya yeye Ganima pamoja na Aktari wakipeana mambo ya kindege ndege.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ehe, what's going on between you and daktari? Manake siku hizi siwaelewi. Ni kama vile kuna kitu kinaendelea. Nini tatizo?
Mimi huyo.
Wewe
Mimi mbona sina ugomvi na mtu yeyote? Mimi niko sawa kabisa.
unazuga tena.
Hakuna. Alafu mbona mimi na daktari hatuivani tokea kitambo?
Mara hii?
Ehe.
Mbona ghafla sana? Yule si alikuwa best friend wako ulivyoingia humu ndani?
Unajua kuna muda maisha yanabadilika. Alafu mimi nimegundua sitaki shobo na mtu. Yaani mimi sitaki shobo na mtu kabisa. Ila japo wenyewe wananishobokea na mimi sitaki shobo na mtu. Hata wewe mwenyewe na kuona kama unanishobokea, mimi sitaki shobo na mtu. Kwa sababu huyo aktari sasa hivi ninavyomuona ni kama Kamanda Yoso. Nakwambia kabisa. Kwa hiyo mimi sitaki tupigane chembe kidafu na mtu, naamua kuishi maisha yangu. Sitaki kabisa.
He. Huyo wa kushobokewa sasa.
Sasa wewe fanya dharau zako, lakini mimi nimeamua ku keep distance. Alafu wewe daktari, unajua mimi najua kila kitu. Si unakumbuka siku ile niliwaona?
Uliona nini na wewe kule?
Si ndio maana nikasema Mungu hapendi. Sasa unataka
We nawe unaanza kuwa unaropoka ropoka unayakuza
sasa
hauna kitu ulichokiona kule. Ka, mwanaume unakuwaje mbea hivyo? Nikuache na mambo yako. Ka.
kwa hiyo mimi ni mbea, nimekaa na siri siku zote. Basi nitasema kindege ndege.
Mtu na dada yake alikuwa anafanya kindege ndege. Si kindege ndege, nitasema na nitaandika mabango. Kaka na dada pumbavu nyie. Na huyu jamaa yako anajikuta yeye ni mbabe, nitamkomesha. Ninafanya vita vyangu baridi, vita vya kimya kimya.
So London, here you are.
Yeah.
Lakini to be honest, kwenye Toboatobo mimi mtu pekee ambaye namuonaga huruma ni London. Maana naonaga yuko kivyake kivyake. Ni kweli.
Mimi nipo kivyangu vyangu, lakini mimi waga sicheleweshi. Yaani nikipata leo natoa, sitaki kukaa na stress. Yaani nakupa hapo hapo. Hata mzee Toboatobo nani mzee
Ndio.
Simbagalia.
Simbakalia
Simba Kalia.
Yeah.
akileta kuyumbisha vitu mimi nampa tu kubwa kuliko, mimi sijali. Yeah. Wakinifukuza narudi zangu kwa mama.
Marekani, USA.
Yes. Yeah.
Ni kama ulivyoondoka afu ukarudi tena. Okay. Na bado ukamshushua wewe kindege ndege. So okay, Aktari. Dada yako ni Ganima and then umeanza kudevelop feelings kwake na of course ulienda pale kwa ajili ya mission. So obviously tumeona, tumejua pengine sio dada yako. So umeenda kwa ajili ya mission. Kwanza tumekuona uko unamuonea wivu akiongea na mkaka, yani dramas nyingi zilikuwa zinaendelea between you and Ganima.
Kumuonea wivu kwa sababu unajua Martin mimi ndo nilimleta pale. Kwa hiyo obviously mimi ndo namjua Martin kuliko yeye.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vya Martin havijui. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumtoa huko asije kapata shida yoyote. Na I'm trying to protect her kwa sababu mimi si kaka.
Yeah, of course. Lakini kaka with benefit, is it?
Somehow.
Oh yeah, okay.
Kaka wa kindege ndege.
Kaka wa kindege ndege.
Yeah.
Okay.
So, yeah.
Yeah. So the reason behind ni kwamba you're just protecting her, nothing else.
Yeah.
Nothing else kivipi vipi? Kwa sababu sisi tunaona, sisi tunaangalia Toboatobo na tunaona sasa when you're saying kwamba nothing else ni unafanya kama kaka anavyotakiwa kufanya.
Sina jibu kwenye hilo.
Yaani unamprotect kwa kumfanyia kindege ndege dada yako, kwa kumkiss.
No, yani no, yani no, yani kindege ndege hatukukiss ba.
Because I have, by the way, I have 4 brothers.
Tulikiss yeah. Yeah.
Na kaka hawa wanne.
Yeah. Yeah.
They usually protect me. Not usually, they always protect me.
Yeah.
But we've never done kindege ndege.
Okay. Sisi kwetu situation kidogo iko, unajua Toboatobo ana watoto wengi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kiasi cha kwamba kila mtu anakuwa hayuko sure kwamba huyu kweli mtoto wa Toboatobo au vipi. Alafu pia sisi hatujalelewa pamoja. Kwa hiyo ile udada na ukaka hauko mwingi. Ndio maana sometimes tunajikuta tunateleza, unajua ni kuteleza tu ila yeah.
Kidogo kwa mbali. Basi London yuko sahihi.
Kwa kusema
Hivyo anawaonya, anasema Mungu anaona.
Alafu Mungu hapendi.
Mungu hapendi.
Kwa mimi nipo pale, nina adabu zangu. Japo ndio hivyo, nikisema kitu wananizodoa, wananiona kama mimi mjuaji.
Ndio kabisa.
Ila uhalisia ni kwamba kwenye jamii kama hizi au kwenye familia kama hizi ambazo zipo kwenye jamii zetu zipo, changamoto kama zile zipo na zinatokea na watu wanakuwepo wa tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo Toboatobo si tamthilia tu peke yake, bali ni elimu, lakini pia ni vitu ambavyo vinatukumbusha kwamba haya mambo yanatokea.
Nice.
Sasa kwenye jamii zetu ni lazima tuende positive ili end of the day tusiwe kuwa tunakuwa na jamii ambazo ziko kama vile za mzee Toboatobo.
Awesome.
yeah.
Yeah.
All right, naomba muda huu nipate hot scene nyingine ya Toboatobo.
Misheni yetu kubwa ilikuwa ni kujua mtandao wa Toboatobo kwa sababu ya makosa ya kuhujumu uchumi, kutakatisha fedha na kuingiza dawa za binadamu huku wakikwepa ushuru wa serikali. Ila haya ya wao kuuana yameingilia tu kwenye misheni yetu, lakini kwa sababu lile tayari ni kosa la jinai, tusingeweza kuliacha, na ndio maana nikakwambia ile kesi uwakabidhi polisi. Unajua wao wana namna yao wanavyo operate, eh? Kwa hiyo sasa, so far so good, you are doing great. Turudi kwenye main mission yetu, usije ukagundulika kule alafu tukaharibu kila kitu. Na kuhusu hili la Binti Selemani, unajua ushahidi haujakamilika na mshtakiwa ni haki yake ya msingi kupewa dhamana, na nadhani unalijua hilo vizuri sana.
Najua ni muhimu kupata information za kesi yote hata kama ni ndogo, lakini kwa sasa tuendelee kufuatilia kesi ya Toboatobo kwa kufuata miongozo na taratibu za kisheria, lakini wakati huo huo hatusahau our main mission. Ken, tunaweza kupata chakula cha usiku pamoja leo?
Inspector, with all due respect.
Ken, mbona unakuwa hivyo? Kila siku huishii sababu. Ina maana mimi ni mzee kiasi hicho?
Inspector, sina maana hiyo, ni kwa vile tu nakuwa nipo kazini muda mwingi naona.
Unaboa.
We're back. Tumerudi tena. So another kindegedege is gonna happen.
Yeah. Kindege cha bosi.
So, Aktari, oh yeah, yule ni bosi wako na mmezungumza mmenini, lakini bosi ni mwanamke.
Mm.
And here she is coming to where you're working out, unafanya mazoezi, gym, dinner and everything.
Yeah. Mm.
What is happening?
Kiukweli bosi bado sijamuelewa nini hasa anahitaji, kwa sababu tuko na mission ambayo ni ngumu sana na haijaisha, lakini hapo hapo tena kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa mimi mfanyakazi wake ambavyo sivielewi, ila nahisi kuna kindegendege kinakuja, siwezi kukiruhusu.
Yeah. Na wewe utakiruhusu? Ah.
Yeah, mi nipo kikazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Na pale kwenye scene tumeona yule ni bosi wako, right?
Yeah.
And you guys were talking as friends ama mlikuwa mnaongea? Maana yale maongezi yenu kama sijaelewa vizuri.
Okay, maongezi yalikuwa very sensitive and serious, lakini sasa kwa sababu bosi tayari ana ajenda yake nyingine tofauti, ndo hataki twende kikazi sana, anataka kuna wepesi kidogo, kwa hiyo hanipeleki sana huko.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini ni maongezi ambayo yalikuwa yanahitaji umakini wa hali ya juu.
Alright. So kwa haraka haraka changamoto gani ambayo umepitia wakati una shoot hiyo Toboatobo?
Yeah. Changamoto kiukweli
Mpaka unafikiria na maana hamna.
hamna changamoto. Mi yani, unajua sijui mtu mwingine anadefine vipi changamoto, lakini kwangu mimi kitu chochote ambacho kinakuja na kwenda sioni kama ni changamoto.
Okay.
Kikikaa ndo naona changamoto. Yeah.
Nice, nice. Kinachoondoka na kwenda hakina changamoto. Kikikaa kina changamoto.
Yeah.
I love that quote. Mr. London. Your side?
Yeah, mi changamoto kwangu ni changamoto za kimazingira kwa sababu mimi siishi Dar es Salaam, mi naishi Tanga.
Unakaa wapi? Oh, really?
Yes.
Oh.
Yeah, inapotokea kuna kazi huwaga nakuja kufanya kazi na ninarudi Tanga. Haya maneno niliambiwa na mzee wangu Majuto, aliniambia kwamba wewe ili uongeze thamani yako baki hapa kama mimi baba yako nilivyokuwa nafanya.
Ah. Ubaki Tanga.
Yes, kwa hiyo mimi namuenzi, nazingatia maneno yake. Kwa hiyo changamoto inakuja ni changamoto ya kimazingira, nazungumzia muda, naelewa kwamba tunapokuwa tunakuja tutakiwa tufanye kazi kwa muda ule unaokuwa unatakiwa ili kila mtu amaliza kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo end of the day ni za kawaida, lakini hizo ndio changamoto za muda na changamoto ya kimazingira, kwa sababu natokea mbali. So sometimes unaweza ukawa umechelewa, una disappoint wenzio, au wakati unawahi wewe umefika, kuna mwingine anakuwa anakuchelewesha naye pia anakudisappoint.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, kwa sababu once unapokuwa unakosea wewe na mwenzio anapokosea, end of the day, lakini kila siku vinakuwa vina fix, vinakuwa sorted, basi maisha yanaendelea. Ndio kazi yetu, ndio maisha yetu. Kwa hiyo ni changamoto za kawaida tu. Yes.
Nice, nice. Alright, basi bila shaka tumeweza kusikia kwa uchache tu masuala ya ambao wameshiriki kwenye Toboatobo and bila shaka by the way, before I wrap up, huh? Scene yako ipi nzuri ambayo umecheza kwako wewe it's amazing hata kama bado hatujaiona?
Sini ambayo ni nzuri ni imeshaonekana, ni sini ambayo mimi namfuatilia aktari. Unajua kiuhalisia mimi nimecheza karakta nyingi sana huko nyuma, lakini pia baadhi ya watu wameninoti kwamba mimi ni Toto Tundu, ni mzee wa hardcore, mzee wa ngumu. Kwa hiyo nakuja kucheza sini na aktari, aktari ni mpelelezi, unaona eh? Sasa mimi namfuatilia, wakati namfuatilia aktari Actor ananipiga, mimi naanguka. Watu wengi wakasema kwa nini dogo, unajua actor ni mdogo eh. Watu wamezoea kumuona ule udogo wake kutokea wanaanza muona anavyoanza from the scratch. Mimi walikuwa wananiona mkubwa nacheza hizo hard, hard movie. Kwa nini kakupiga kiurahisi? Lakini end of the day nimepata maswali mengi na nimepata sehemu ya kujibu mashabiki zangu kwa sababu actor ni usalama, kwa hiyo amepiga weak part.
Okay.
Baada ya kupiga weak part, nini weak part katika mwili wangu, mimi nilianguka kama nini, yani mti uliokatwa chini hivi. Yaani mti ukatwa na chini, chini, unaona vile unavyoanguka. Kwa hiyo nataka niwaambie tu wa mashabiki zangu, hizi ni script na script zinatakiwa ziheshimiwe.
Yeah.
Haijalishi unacheza na mtu gani.
Yeah.
Haijalishi umemzidi mtu umri au umemzidi mtu mwili mkubwa, lakini unapopewa script ishike, ielewe, ifuate venye inavyotaka.
Yeah. Nice.
Sio kwa sababu eti wewe ndo mwamba basi kila ukutana na sini unataka wewe uwe mwamba tu, uwe mwamba. Heshimu script, zingatia script.
Nice. Nice. And nice, nice.
So ile ilikuwa ni scene yangu nzuri sana. Yeah.
And actor, you, your favorite scene?
Yeah, same.
Same.
Yeah.
Okay.
Your favorite scene.
Huyo kindege ndege bwana.
So hiyo ndo favorite scene yako?
Yeah, favorite scene yangu ni zipo kadhaa lakini at the moment ni hiyo.
Hiyo ambayo umempiga.
So nimempiga ambayo nimeshamkamata tayari sasa na muhoji pale.
Yeah. Aha.
Yeah.
Okay.
Unajua London ni kati ya wasanii yani nguli kwa nchi.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufanya naye kazi tena kwenye scene kama ile, lazima mwenyewe uwe proud.
Of course, absolutely.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo na kwenye acting inakuwa mnategemeana, mimi nakubeba na unanibeba.
Okay.
So the way alivyokuwa na act na alikuwa ananifanya na mimi sasa yani unajua, yeah, so that was my favorite.
Yeah. Okay. Nice. Okay, so bila shaka na wewe pia una hot scene yako ambayo wewe unaipenda, pengine hatujaionyesha, lakini iendelee kuwa hot scene yako ama your favorite scene yako. Tumeweza kusikia favorite scene ya London pamoja na Akhtar ambaye kule ofisini tumesikia anaitwa Ken ama Kenneth, is it?
Kenneth.
All right?
Yeah.
Okay.